Ni yake.
Umegaramika hata mahali pamoja
Kuna kitu inajiita inheritance. Unajua inheritance ni nini?
kwa mtoto mwenye si wangu,
Basi ndio huyu. Ni wako, acha wazimu.
Hiyo ni kunyakua, hakuna kuinherit.
Uko na pesa sio? Nenda ukafanye DNA. Hii hata mchukua mwendani na yeye kwa hospitali yote ile yenye unataka mfanye DNA. Ni kijana wako unauacha wazimu.
na nikipata si wangu,
Ni kijana wako.
Ataenda
nikipata si wangu.
Acha confidence.
kulipana huko, lazima atalipana tu kwa hospitali.
Kuna mwanaume mwingine nilikuwa naye.
Unajua sasa umenipea wewe, mi nitajua aje?
Kuna mwanaume mwingine nilikuwa naye apart from you.
Kwani nilikuwa nakuchunga?
Ndio ninakwambia mwanamke.
Nilikuwa nakuchunga?
Hello hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, ukiwa hapa for the first time, make sure umesubscribe, alafu usiache uache comment hapo chini. So leo nimeita Baba Ruby, nikaita Mama Ruby, nikaita Mama Ken na nikaita Ken. Juu Baba Ruby amekuwa akiitisha vitu zake, kila kitu aliacha huku hajapata. So leo nimekuja kuwauliza kama amepata vitu zake ama bado hajapata. Baba Ruby, ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Ah, sijakuwa poa bado. Yeah.
Sasa Mama Ruby,
Poa Jeff.
uko fiti?
Siko poa.
Okay, Mama Ken mambo.
Poa sana.
Uko poa?
Poa kabisa.
Ken aje?
Niko fiti.
Uko fiti?
Yeah, man.
So, Baba Ruby, umepata vitu zako?
Hii hata nimefanya nikuite tuone venye tunaweza saidiana na hao watu, kwa sababu hii kesi venye inaenda kitu kibaya, mi sijui huyu mwanamke ni nini huyu kijana alimpea, sijui ni wapi alimguza. By the way, akakuwa it's like mtu mwenye hajielewi, unatoa everything tu, chukua chukua, ndio hiyo. I don't know alishikwa wapi penye mimi sikuwahi mshika, I don't know. Kitu cha kwanza amenikosea sana, na huyu ndiye ananifanya nahangaika hivi saizi. Sijui kama ana regret kwa sababu Jeff, kwa hiyo nyumba nimeangalia makaratasi yote bro, hakuna kitu kinapatikana.
Hakuna kitu.
The only kitu niko nayo kwa hiyo nyumba ni ID yangu yenye nilikuja nayo kutoka huko na passport. Vitu zingine zote ukiniuliza nini, hakuna kitu kiko kwa, yani ni kama it's like a game ilipangwa, I don't know, sielewi huyu alifanyiwa nini huyu, mi hata sielewi.
Madocument hakuna. Logbook ya gari?
Hakuna sasa logbook itakuweko gari yenyewe kama iko. Na first aliniambia kwamba nini amefanyaje, amepeleka gari garage. Mi nimefanya uchunguzi wangu mwenyewe polepole, sijakuwa nikilala. Hakuna gari garage bro. Aya, kuna kashamba tulikuwa tumechukua na yeye. Nilikuwa na plan nikirudi tujue venye tutajenga hiyo shamba, tuweke hata kama ni rentals nini nini. Yote ilifyekwa.
Hakuna title deed.
Bro. Mimi huyu sijui aliguzwa wapi.
Baba Ruby, si nilikuwa nishakueleza kila kitu.
Kwanza unafaa unyamaze, hata hufai kuongea.
Nishakueleza kila kitu. Wenye walifanya hizo vitendo ndio hawa hapa. Si waulize watupe mali yetu. Si huyu ndo kuna mali yetu.
Alifanya bila wewe mwenyewe, alifanya bila wewe mwenyewe kukua hapo ndani. Si ni wewe ndio ulileta story yote. Alikuja tu akaingia, nani alikuwa anatoa vitu za kwa wardrobe akimpea?
But wewe unajua chenye kilitendeka. Si unajua chenye kilitendeka? Mbona usiwaulize?
Kilitendeka nini?
Mbona usiwaulize na wako hapa?
Siwezi hapana, siwezi kubali hiyo ni uongoza.
Mimi iko kupenda kwangu. Jeff, hata wewe mwenyewe unajua iko kupenda kwangu, si ndio? Wako hapa waulize na tuitishe mali yetu. Sasa tunafaa tuungane.
Mali yenu na nani? Na nani?
Ukinisamea, si ushanisamea ama hujanisamea bado?
Mimi nilikwambia kurudi wa kwa nani?
Mimi nataka kurudi nyumbani kwangu. Kwangu.
Kwako wapi? Kwenye ulishaharibu.
Tulee watoto wetu.
Hiyo mimba nani anailea?
Tutalea wote, si tutalea wote tu.
Na unaona penye ulienda huko? Endelea tu hivyo kusonga na hiyo hiyo tu
Kwanza place yenye niko Jeff, kwanza hata nateseka sana.
Teseka.
Unaona mali nilienda?
Mkataa pema pabaya panamuita. Hivyo hivyo sasa.
Hapana, usiseme hivyo. Wewe ni baba ya mtoto wangu.
Aha, we. We mtoto?
Wewe ni baba ya watoto wangu wote.
Wagani? Wagani? Kwa watoto watatu niko na mtoto mmoja hapo, wawili hao mimi sijui walitoka wapi.
Lakini sasa si ushawakubali?
Hata unaona mwenye nilikuwa nimekubali kwa baba yake.
Hawezi sema alikuwa
Mama Ken, mbona hujapeana mali ya wenyewe?
We.
Sasa nitapeaje na mali ni yetu sasa? Sio ni kijana wake? Yes.
Sasa tuungane tuchukue
Ako na rights.
Kwanza we
mali.
Ni nini?
kuniekelea vitu zenye mimi sijui.
Kukuwekelea kitu gani?
Kijana huyu si kijana wangu.
Na ni kwa sababu yako.
Kwanza venye tulipatana na ulinipata nikiwa virgin ama sikuwa virgin?
We. Hiyo story ya virgin ama sijui.
I was a virgin when you got to.
Kia.
Sasa hizo ni vitu gani unatueleza hapa saa hii?
Hakuna kenye tulipata, kijana ni wake.
Kitu yenye tunafanya hapa ni unarudisha mali ama urudishi.
Ukiniona hivi naweza kuwa wazimu kabisa. Najibu swali yake kwanza, weka kando, najibu swali yake.
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa unakuja kumwambia mambo ya virgin hapa, tunamwambia ni
Hii plan yenye mliplani hivi
Huyu ni kijana wako.
sasa
we
Si huyu kijana ni wako.
tajua hujui. Kama ni wangu mbona ulimtuma wewe?
Wewe unadhani mimi nina wazimu nifanye hizi vitu zote na kijana si wako?
Wewe hii plan yote ni wewe ulipanga.
Yeah, I'm the master planner.
Kama ni wangu, ngoja tulia.
Yes.
Kama ni wangu, mbona ulipanga kuja lala na mke wangu?
Muulize.
Kwa nini ulipanga?
Muulize. Ilikuwa ni get pass. It was get pass.
Get pass ya kunipora.
Yaani mwanamke mkubwa kama wewe unatuma kijana wako kumharibia maisha.
And
Haya, by the way, fanya hivi nikuulize.
nilifanya hivyo nilishafanya hivyo.
Gari iko wapi Ken?
Gari tuko nayo na tukurudishi.
Gari tuko nayo na haturudishi.
Unajisikiza wewe?
Yes.
Unaona shida zenye uliniweka ndani?
Title deeds tuko nazo na haturudishi. Na kwanza sijakwambia bado plani yangu ingine, Baba Ken.
Unaona shida yenye uliniweka ndani? Kuniua ama? Kuniua. Ni nini by the way, nini ingine umebakisha?
Kama singeweza ua mtu mwenye alikuwa kwa tumbo yangu ndo huyu hapa sasa nikuwe wewe.
Uwe obvious mama hawezi wa mtoto wake.
But the moment huyu out, the moment unatoka tumerudi juu. Hiyo nyumba utatupata sisi ndo tuko ndani.
Naweza waachia.
Thank you.
Tuachie hadi saa hii.
Thank you. That's our target.
Tuachie uende.
Thank you.
Hakuna nyumba mnaachiwa. Hakuna nyumba mnaachiwa.
Na wewe ndio mwenye maneno yote wewe na wewe.
Babe, si nishakwambia uniforgive. Sasa ndo
Usinibebwe hapa.
Wacha nikwambie Mama Ruby, kama tuko na title deed, tuko na gari tulichukua, unadhani hiyo nyumba kupata itatushinda?
Hesabu kabisa. Hesabu, hesabu kabisa.
Unadhani nakwambia ukweli.
Hesabu. Saa hizi unaona?
Nakwambia ukweli.
Unaona hizi miguu zenyu watu wawili?
hakuna kitu ingine watachukua.
Kanyagisheni hapo.
Hakuna kitu ingine mtachukua hapo.
Mkanyage hapo.
Na mtarudisha hizo mali.
Trust you me. Trust you me.
Hizo mali lazima mtarudisha.
The moment unafanya mistake atarudi.
Vile tu ulimtuma kijana wako hivyo
Hapo.
Hapo hapo hapo.
Sisi
hivyo ndivyo atarudi.
Huyu mama out.
tunakutishia. Sisi tunakutishia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe na kijana wako,
Kama uko na nyumba ingine pale kwingine ni sawa.
wewe na kijana wako.
Wewe uanze kurudisha hiyo title
Wako.
Hapo wanani?
deed.
Kijana yako,
Wanani?
Unachukua aje title deed?
kijana yako.
Wanani? Kijana wangu si mwizi.
Na si mwizi, si
Yeah, mimi si mwizi lakini tulichukua kile.
Ruby, ushaona Ruby ameiba?
mwizi. Alibia mtu nini?
Wewe umesikia Ruby ameiba?
Alichukua rightfully yake bwana.
Rightful gani?
Yes.
Kijana wako unamtuma kuja kutongoza mtoto wangu alafu ati get pass.
Si mwizi.
Get pass gani hiyo?
Ilikuwa get pass.
Yaani hata wewe mwanamke hata yaani hata ujielewi, ujielewi.
Ulinikataa. Ninajielewa.
Ujielewi.
Unasikia vile anaongea kama mtoto mdogo.
Ninajielewa, nyinyi ndio mjielewi.
Na wewe kwanza unyamaze wewe, hata story usiongelelea, acha deal na watu.
Hebu tumalizane hapa, mkasolve mambo yenu.
Wewe kwanza unyamaze wewe.
Mkasolve mambo yenu wawili. Hapa tuko hapa kuchukua mali yetu.
Wewe ni mwizi
Ufai kuongelesha
Unasikia?
mkubwa sana wewe.
Na hamtaita wewe, hamtaita mtoto.
babako hivyo wewe kama unamheshimu.
Pole baba.
Utaongeleshaje babako hivyo?
Hamtaita kijana yangu mwizi kama ninasikia.
Eh.
Huyo ni
Hamtaita kijana yangu.
Eh.
mwizi kwa sababu wewe mwenyewe ndo unamfunza kuwa mwizi.
Mimi nimelea kijana yangu vizuri. Wewe utaita kijana yangu mwizi.
Unamfunza kuwa mwizi. Wewe mwenyewe ndo umemfunza.
Si mwizi, amechukua kenye inafaa ikuwe yake.
Na mtarudisha hizo mali, mtake msitake.
Haturudishi. Haturudishi. Trust me, hamtapata mali yote.
Mtarudisha, mtarudisha, mtarudisha.
Kwani
Mtarudisha.
Haunijui.
Wewe uanze kupanga panga hizo vitu zako zenye ulifanya.
Haunijui what I can do.
Unatumika aje kufanya vitu kama hizo?
Mama Ken, uko na plan gani next kwani?
Hiyo nyumba.
Nyumba na huyo aende kwao.
Umeona hiyo nyumba? Hiyo nyumba ndio next plan.
Siwezi enda, sitaenda, atanisamea.
We are moving in. Tuna move in kwa hiyo nyumba.
Bwanangu lazima anisamee.
Unataka kuishi
Tuna move in kwa hiyo nyumba yao hiyo.
Ni
Eh, nataka kuishi
Yes, hiyo ndo
nini unataka by the way,
mahali.
tunataka.
okay, ni nini unataka kwangu?
Kama wewe uliachwa, kama wewe uliachwa, uliachwa.
Finally, hiyo ndo tunaingia.
Achika.
Ndio, umesikia namtaka?
Achika madam.
Yaani
Umesikia namtaka.
Achika madam.
Huyu hapa hivi simtaki mimi.
Huyu ni bwanangu na lazima tutakuwa na yeye.
Ni bwanako simtaki.
kama unitaki mbona
Eh.
Lakini mali ndo
Mbona
unakuja kuchukua?
ninataka.
unakuja kupora?
Kama utaki mbona unakuja kuchukua vitu zangu?
Simtaki, nachukua mali yetu.
Mali gani?
Mbona unakuja kupora basi?
Nachukua mali ni yake.
Hizo vitu kuna mahali umegaramika hata mahali pamoja.
Mali ni yake. Kuna kitu inajiita inheritance. Unajua inheritance ni nini?
Kwa mtoto mwenye si wangu.
Basi ndo huyu. Ni wako, acha wazimu.
Hiyo ni kunyakua, hakuna kuinherit.
Uko na pesa sio? Nenda ukafanye DNA. Hii hata mchukue mwendani na yeye kwa hospitali yote ile yenye unataka mfanye DNA. Ni kijana wako unauacha wazi.
Na nikipata si wangu.
Ni kijana wako.
Ataenda kulipanga
Nikipata si wangu.
Have the confidence.
huko. Lazima atalipanga tu huko hospitali.
Kuna mwanaume mwingine nilikuwa naye.
Wewe unajua sasa umenipea wewe.
Kuna mwanaume mwingine nilikuwa naye apart from you.
Mimi nitajua aje? Kwani nilikuwa nakuchunga?
Ndio nikakwambia mwanamke, mtu mwenye anajuanga baba mtoto ni mwanamke na huyu Ken ni mtoto wako.
Nilikuwa nakuchunga. Ehe. Hiyo miaka yote umekaa huko ulikuwa unafanya nini?
Ken, na acha nikwambie nimeshinda nikikutafuta.
Alikuwa analea.
Nimeshinda nikikutafuta.
Analea nani? Wewe mtu mzima wewe.
Si ndio?
Wewe wazazi wakiongea unaingilia nini?
Of course kwani alikuja akakuwa mkubwa hivi wa once.
Wazazi wanaongea, wewe mwenyewe unajibu. Kuwa na heshima kwa babako.
Na wewe sikutafute mzee rika yako, unafanya nini na wazee?
Thank you baba.
Huyu ni bwanangu huyu.
Eh? Bwana wako.
Eh, ni bwanangu.
Huyu ni bwana wenyewe
Yaani
Wewe mbona ulikuwa umekuja kwangu?
ana bibi na mtoto.
Jeff.
Mbona ulikuwa umekuja kwangu?
Kuchukua mali yetu, kuchukua kilicho chetu.
Jeff. Jeff.
Wewe
Go and look for
Niambie.
ufanye venye
your husband.
Mimi
utafanya
Ndio nipe mimba.
hebu
Ah,
ulee mtoto
sikizeni,
mimba ilikuwa ya nini basi?
wako.
sikizeni. Jeff, hapa naona hii kitu ni kama watu walikaa chini wakachora plani yao vizuri. Afadhali hivyo umefanya vizuri kuniambia kwamba unataka nyumba.
Na ni ukweli, usipochunga hiyo nyumba nachukua wewe unijui.
Na acha nikwambie kitu kimoja.
Ah, ni wezi. Ah, ni wezi. Wewe ulikuwa unashikana na wezi wa nini na?
Unaona hapo? Wala usikanyage kwa sababu mwili wako itapatikana mochari.
Eh, tutakunyorosha.
Msijaribu kuja kwetu.
Eh, mzee.
Sikudanganyi.
Tutakunyorosha mzee.
Msijaribu kuja hapa.
Sawa.
Kwanza wewe, unajua
Umeona vile
Huyu
venye
unadhani
ni kijana
kwanza
unajua
wenyewe.
wewe
hivi haunijui.
Eh,
Sasa hii ni mbegu ya
sikia.
wewe.
wapi?
Haunijui hapo penye unasema utaninyorosha.
Oya.
Eh.
Huyu
Hakuna kitu.
Unijui.
Wewe heshimu babako, heshimu babako,
ni bibi ya kijana wako. Unasikia?
Fukuza huku.
heshimu babako.
Tafukuza kwa hiyo nyumba
Huyu kijana wako
Kama mimi uniheshimu
tusiwapate.
umemfundisha tabia mbaya huyu.
basi heshimu babako.
Wewe.
Baba mwenyewe anamkataa, atakuwa na heshima gani kama mwenyewe baba mwenyewe anamkataa?
Una heshima kijana mkubwa wewe. Wewe ndio unamfunza kijana wako vibaya na utampata huku atafunzwa na ulimwengu venye umemfunza hivyo atafunzwa na ulimwengu.
Huyu mwanaume kwanza mwenyewe hana adabu, atakataje kijana yake? Atakataje kijana yake? Mtoto wake mwenyewe.
Na tamkataa kwa sababu huwezi kuja na wizi, unatumia njia ya wizi kuingia kwa familia.
Hii sio wizi. Hii si wizi,
Ni
Hiyo ni wizi.
ulimkataa.
wizi, ni wizi.
Hii si wizi, si wizi. Sawa.
Ni wizi na unamfunza kiuchawi.
Call it whatever, call venye mnataka kukuita, but lakini ujue mali
Unamfunza wizi, unamfunza uchawi pia.
Mbona wewe, mbona huku wewe ungetaka kuingia kwa familia, ungekuja useme baba nani nani fulani, baba sikiza, mimi ndio naongea.
tuko nayo. Mali sisi tuko nayo. Tuingie kwa familia gani yenye ulishatukataa?
Baba Ruby, huyu ni mtoto wako, unakumbuka siku fulani siku fulani ilifanyika hivi ka happen hivi, kijana wako ndio huyu. Mbona utumie hiyo kama sio wizi na kukuja kunikona na kufanya mambo ya ujinga? Mbona utumie mambo kama hiyo kuja kufanya hivyo?
Muite venye mnaita, sisi ndio tuko na mali, next target ni nyumba. Tuna move in.
Nikitaka gari nyingine nitakosa. Naweza nunua gari nyingine by
Wewe nunua gari ingine sawa, next target ni nini? Ni nyumba. Na tuna
kwa sababu napenda hiyo gari, ni ile ya hiyo ndio sweat yangu ya kwanza. Ndio sababu inanifanya napenda hiyo gari.
hata sasa nikwambie ukweli, hivyo venye amekwambia ati gari tulishauza.
Hamna adabu, badala mkufanyia kazi mnapora vitu za wenyewe.
For information.
Pesa umefanyia? Pesa umefanyia?
Ah, pesa si ni yangu tena, nakwambia wewe Kenya nafanyia pesa.
Tunajiendeleza.
Si tuko na logbook.
Hata afadhali sikukuoa. Ungekuwa ushaniua ubaki na mali wewe.
Huyu si mwanamke wa kuweka kwa nyumba huyu.
Kwa hivyo hamwezi rudisha kabisa.
Hatuwezi
Hatuwezi rudisha.
Hatuwezi, tutakuwa wajinga tena turudishe baada ile mateso yenye tumepitia.
Hiyo miaka yote kuhangaika.
Unajua kijana amesukuma mpaka mkokoteni ndio raise school, to raise school fees.
Haiwezi.
Wewe ukiongea, wewe ukianza kuongea
Ninuze fruits kwa
Basi ungemtuma
hapa.
sababu yako, kwa sababu yako
vizuri. Ona
We.
wewe, kwa sababu yako wewe.
ungemwambia vizuri. Ona ungekuja kuitisha hizo mali vizuri. Sasa mbona mtuma kijana kuja kuharibu maisha yangu?
Nitaitisha mali aje kama mwanaume mwenyewe alikataa mtoto, alikataa mtoto.
Basi mbona umtume kwangu? Mbona umtume kwangu akuje kuniharibia maisha?
Get pass, get pass. Ukikuwa chips unatumika mama, ulikuwa cheap umetumika.
Kwa chip na ni uganga.
Na wewe pia wewe ndio umeniletea hizi shida zote.
Si ni uganga hiyo ulifanya? Hapana. Babe, hii ni uganga walifanya.
Si unaona ni cheap.
Hii ni uganga walifanya.
Wewe ndio umeniletea hizi shida zote.
Get pass.
Wewe nayo acha hizo.
Hiyo ni cheap.
Hata hujaijua mtoto ako wapi na wewe. Nikikufikiria nafikiria hata sijui ni kunyonge tu utoke hii dunia.
Mtoto atarudi nyumbani so long as umenisamea basi.
Nimekusamea nini? Umejua penye Ruby huko?
Wewe enda kwenyu, sisi tuanzishe familia yetu. Tuendelee venye tulikuwa tunaishi.
Nikirudi home atakuja. Wewe na wewe acha kuniingililia.
Enda kwenyu tuendelee.
Ushanipea mimba, ngoja nizae.
Ule mtoto wako huko.
Haya.
Kwanza mtoto si wangu.
Nitalea si atakuwa mtoto wangu.
Wewe mtoto si wa mtoto wangu. You are just a cheap woman.
Nye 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 nye.
Just a cheap woman. Sasa tuone kama anafanana na mtoto wangu.
Mtoto si mtoto wa Ken.
Ulimtuma kuja kunini alafu tena unasema hivyo.
By the way, baba mtoto ni nani na wewe?
Nasema ukweli, baba mtoto ni nani?
Aseme tu kweli.
Kati ya mimi na Ken baba mtoto ni nani?
Ndio ujue kwamba bibi yenye unaita bibi ni cheap.
Yaani hata mimi Jeff, I don't know niliingia kwa
Very cheap.
Babe, hiyo ilikuwa uganga.
familia.
Si uliona tu ilikuwa uganga.
Yaani mimi sijui niliingia kwa familia gani.
Wacha sasa kushikilia tu uganga, wacha kushikilia uganga.
Hiyo ilikuwa uchawi, uchawi.
Wewe umejiuliza time yenye huko huyu anafanyanga nini?
Huyu ni Mimi hata sijui
Mimi
Wewe umejiuliza hiyo swali?
hizi sijui. Wachana na mambo ya kukutrust.
umenitrust hizo miaka zote, mbona saa hii ndio unitrust?
Hii hata sijui ni familia gani niliingia ndani.
Kwa sababu imejulikana.
Huyu ni mwenye nafikiria ni nini? Na alienda kuzaa huko, mtoto ni wako. Huyu ndio nilimchukua na mtoto, nimemzalisha mtoto mwingine mmoja.
Mimi nimefanyiwa, babe, mimi babe, mimi nimefanyiwa hizi mambo.
Amebeba mimba ya tatu, baba mwingine. Sasa kila mtoto na baba yake. What is this?
Mbona usinielewe mimi?
Wewe unafurahiaje kila unafurahia aje?
Mimi nataka tuungane saa hii tuchukue mali yetu.
Unafurahia aje wewe mwanamke mmoja, mtoto wa kwanza baba mwingine, wa pili baba mwingine, wa tatu baba mwingine, kila mtoto na baba yake.
Sifurahii nini? Sifurahii kitu. Hii ilikuwa uchawi. Hiyo ingine tuko pamoja, tuko pamoja bado. Tuko pamoja.
Mimi nilikuchukua na huyo mtoto,
Kwa hivyo
Lakini hatuko pamoja, si mimi usinilaumu hiyo.
nimekuweka hapo. Nilikuwa mjinga kukuchukua na huyo mtoto.
Hii ingine ndo unafaa kunilaumu lakini ushajua ni uganga.
Tusuluhishe hizi
Hakuna kusuluhisha, wewe unakwambia nini wewe kijana mdogo?
Tusuluhishe vitu gani na wewe ndio umeleta hii story yote?
Tusuluhishe hii mambo.
Hakuna kusuluhisha.
Bwana umeleta hizi vitu zote, ingekuwa sio wewe tungekuwa hapa.
Wewe mzee, juu wewe mzee uko na mtoto.
Jeff, tufanye hivi. Nataka kukua sure na kitu kimoja. Kama hii kitu inajiita mtoto wangu, hii ni mtoto wangu.
Na usiite mtoto wangu kitu.
Si mtoto wako huyu. Huyu si mtoto wako.
Hapo tutakosana vibaya sana.
Itakuwaje mtoto wako na bado atumwa kuja kulala na mimi?
Usiite mtoto wangu kitu.
Itakuwaje mtoto wako na kuja kulala na
Usijaribu hata.
By the
mimi?
Ati kitu, kitu.
way, believe me not, tutafanya DNA.
Mtoto wangu kitu. Ah, twende hata saizi. Hospital.
Siwezi enda na wewe.
Huyu anaweza enda kujifanya na usimwambie hata ni
Siwezi enda na wewe.
Ndio kijana,
hospitali gani.
Siwezi.
nenda naye. Nenda naye.
Atanipea nywele tu, siendi na yeye kwa wapi?
Nikukatie.
Nitachukua nywele.
Nikukatie.
Only that imetosha. Siwezi nenda
Naweza kukupatia nywele umchukue uende naye.
Kwa hivyo unashuku Ken si wako.
Ah, we, si wangu.
Si wake.
Sina mimi damu yangu kwa familia yetu hakuna kitu kama hiyo.
Ah, DNA. DNA siko.
Tutaenda.
Ndo huyu, mwende.
Tutaenda. Walai nikipata si wangu.
Hakuna walai, kijana ni wako. Mama ndiye anajua, kijana ndio wako baba, kijana ni wako.
Si wangu. Umejua mtaozea jela?
Tutaozea jela ni sawa, lakini mali
Kwa sababu hiyo gari hata nikifikiria mkuuza pesa mingi. Kwa sababu ulikuwa na shida mingi, it's like ulitupa tu, hata labda ulipewa 200,000 ukaweka kwa mfuko. Na hata saizi hauna.
ni sawa. Ni sawa, lakini si pesa nilipata basi.
Jeff,
Niambie.
mimi sijui nitafanya aje hawa watu.
Hakuna venye utafanya.
Mwenye angenitetea ndio huyu.
Mama Ruby, kwani sasa hii unaishi wapi?
Naishi kwa rafiki yangu lakini sasa maisha yenye iko pale mimi hata rafiki yangu haezani na mimi.
Hivyo tu. Hivyo. Na utahangaika, utahangaika. Utahangaika.
Jeff, nikikwambia hata sijakula.
Si ulikuwa umeenda kwake?
Si alikufukuza ndio huyu?
Tulie, nimwelezee tu kwanza.
Si uombe Baba Ruby msamaha.
Msamaha gani?
Mimi nataka tutengeneze hii boma yetu. Wewe unaona
Wapi? Na ndio unaambiwa wanakujia nyumba kesho.
Hakuna nyumba wanachukua. Mimi nikiwa hapa hakuna nyumba watachukua.
Hizi stories
Ushajua story yenye imeendelea hapa na unafaa unisamee ndo tuweze kuchukua hizo mali zetu.
Wakati ulikuwa unafanya unapanua miguu kwa huko jua unataka huko jua kitu kama ita happen.
I said sorry, my husband. I said sorry.
Wewe unaleta mtu mpaka kwa nyumba yako hata ujiheshimu, mwanamke wa aina gani?
Nisikize tu For the last time, for the last time. Nipe tu chance.
Chance gani?
Nipe chance.
Si utanizalia watoto karibu sita kwa nyumba, kila mtu na mtoto na babake.
No. Haita happen.
Na hii mimba, okay, nikishakupea chance hii mimba unapeleka wapi? Unaitoa?
Sasa hii ni kiuchawi, ningefanya nini? Hata
So mimi nilee tu mimba nikijua ni ya uchawi na ukizaa hapo hata labda kobe.